Ni saa pekee ambayo sasa imewadia. Mtumishi wa Mungu anakuja mbele zenu, Mchungaji Haruni Nehemiah Kikiwa. Niwaombe wanatindingoma tuendelee kuwa na usikivu tunapoendelea kusikiliza maneno haya ya Bwana, maneno ya uzima. Neno la Bwana la leo tena liweze kutubariki. Mchungaji Kikiwa, karibu sana. Asante.
Asante sana Mchungaji Amos Irura kwa ukaribisho katika mfululizo wa mikutano inayokuja na kauli mbiu inayosema Yesu tumaini la kweli. Fundi mitambo, unaweza ukawasha hizo monitor kwa maelekezo niliyokupatia. Katika mikutano hii ya jioni ninapenda kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Jioni ya leo ninawasalimu rafiki zetu Waislamu. Asalamu alaikum. Unajua watu wengi wanaposikia salamu ya asalamu alaikum wanadhania kwamba hiyo salamu wa Kristo hawaruhusiwi. Hiyo salamu pia aliitumia Bwana Yesu. Unapokuwa unasoma Biblia ya Kiarabu, Bwana aliposema amani iwe nanyi, alisema asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni salamu njema tu, wala haibagui, haina makundi. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya Daktari Kandonga kwa mada motomoto za afya, lakini pia ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya Mrs. Margaret. Mrs. Margaret kwa sababu ya mada motomoto za kaya na familia, lakini pia kwaya yetu. Bwana aendelee kuwabariki katika huduma yenu kwa njia ya uimbaji. Jioni leo ninatambua ya kwamba tuna wageni. Bwana wabariki sana wote ambao mmeona ni vyema kuja katika mikutano hii, mikutano ambayo inamuinua Yesu, mikutano ambayo inaliinua jina la Bwana. Fundi mitambo, unaweza pia katika zile booster zingine ukaongeza, ukawa unaangalia ile taa ya njano ile isizidi ikaenda kwenye wekundu kwenye zile booster, na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo katika masaa ya jioni leo tunaendelea. Jana tuliona habari ya siku ya ibada na pumziko. Naomba uzingatie siku ya ibada na pumziko. Tunaabudu siku zote, tunaabudu na kupumzika siku moja. Na jana tukagundua hiyo siku inaitwa siku ya Bwana, na tukamuona Bwana Yesu mwenyewe akisema yeye ni Bwana wa Sabato. Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini Sabato inapigwa vita? Ni kwa sababu ni ya Bwana. Siku zote shetani yuko kinyume na vitu vya Bwana. Kwa ni lazima uwe makini sana katika ulimwengu wa kiroho, uwe makini. Shetani yupo anapambana, na leo anatumia wanadamu, anatumia wanadamu. Kule Edeni alitumia sura ya nyoka, umbile la nyoka, lakini leo anatumia sura za wanadamu tunaoitwa wachungaji, anatumia sura za wanadamu tunaoitwa manabii, anatumia sura za wanadamu wanaoitwa mitume. Anawatumia wanadamu ili kuwadanganya wanadamu, na hivyo ni lazima wewe na mimi tuwe macho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa leo, ulimwengu wa Biblia, Ulimwengu wa kiroho tunatambua na kuelewa ya kuwa swala zima la ibada linamuhusu Mungu. Swala la ibada halimuhusu mwanadamu. Swala la ibada linamuhusu Mwenyezi Mungu. Na hivyo tunapozungumza habari ya ibada, ni lazima utambue ya kwamba tunazungumza habari inayomuhusu Mungu muabudiwa, na kama inamuhusu Mungu ni lazima katika swala la ibada tusiwaulize wanadamu, tumuulize Mungu ambaye ndiye anayestahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapomuuliza yeye anasema anahitaji kuabudiwa katika siku ya ibada na mapumziko, siku ya Sabato, yaani kesho ndiyo siku ambayo wanadamu wote hupumzika, wale ambao wanafuata maagizo ya Bwana, wale ambao wanafuata mapenzi ya Bwana. Lakini wale ambao wanafuata mapokeo ya wanadamu, wao wana siku zao za kupumzika na wana siku zao za ibada na mapumziko. Ninapendekeza kwako, sikia, ni bora ukafata ya Bwana ikiwa una malengo ya kuokolewa, una malengo ya kwenda mbinguni. Somo langu la leo linasema lipo tumaini katikati ya Sabato bandia. Lipo tumaini katikati ya Sabato bandia. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa sababu ya jioni hii njema. Ninakualika tena katika vipindi hivi, nena nasi kwa sababu watumishi wako tuko tayari kusikia na kufuata neno lako. Ndilo ombi langu katika jina lako Yesu Kristo, amen. Lipo tumaini. Jana baada ya kumaliza somo linaloeleza juu ya Sabato ya siku ya saba, ya kuwa ndiyo Sabato takatifu na ndiyo siku ya ibada na mapumziko, watu wengi kupitia simu yangu wameuliza maswali. Sasa imekuwaje leo kuna siku zingine watu wanaabudu? Imekuwaje? Mbona kuna wanaoabudu na kupumzika siku ya Jumanne? Mbona kuna wanaoabudu na kupumzika siku ya Jumatano? Mbona kuna wanaoabudu na kupumzika siku ya Alhamisi? Mbona wapo wanaoabudu na kupumzika siku ya Ijumaa? Mbona wapo wanaoabudu na kupumzika siku ya Jumapili? Sasa mchungaji, tusaidie, haya yametokea wapi? Leo nimekuja kukueleza ya kwamba lipo tumaini katikati ya Sabato bandia. Unajua, Mungu aliposema usile, shetani akasema kula. Mungu aliposema ukila utakufa, shetani akasema ukila hautakufa. Yaani siku zote Mungu anatoa original, shetani anatoa feki. Kwa hiyo Sabato takatifu kwa ajili ya ibada na mapumziko, kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa neno la Mungu, ni Jumamosi. Sasa imekuwaje? Mambo haya yametokea wapi? Je, ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua ya kuwa shetani hugeuza kauli na maagizo ya Mungu? Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya pili fungu la kwanza mpaka fungu lile la tatu. Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka fungu la tatu, neno la Bwana linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Haleluya! Kumbuka hapa ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Ni mara baada ya uumbaji. Ni mara baada ya uumbaji. Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6. Siku ya 7 akapumzika. Kwa hiyo tunaona pumziko na ibada toka Edeni, wakati wanadamu wakiwepo wawili duniani, walikuwa wakitunza sabato ya siku ya 7. Unajua neno sabato maana yake pumziko. Kwa kuna uwezekano wewe ukajitengenezea pumziko lako na ukaliita sabato. Hapa tunazungumza pumziko ambalo limeasisiwa na Mungu, pumziko ambalo limeanzishwa na Mwenyezi Mungu. Sabato ya siku ya 7 imeanzia Eden. Kuna mtu mmoja akasema, mchungaji, mbona wanasema wa sabato mmetokea tokea tu juzi? Na mimi nakujibu, hawajasoma Biblia. Hawajasoma Biblia. Wakisoma Biblia vizuri wataelewa ya kwamba sabato ilianzia Edeni, na msabato wa kwanza ni Mungu mwenyewe, msabato ya pili ni Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio waliopokea sabato kwa mara ya kwanza. Mtu mmoja akasema, unajua sabato kwa waliompokea Yesu aliye Bwana wa sabato, sabato haina kazi, kwa sababu sabato ukishampokea Yesu wewe hauna shida. Sabato ilikuja baada ya dhambi. Huo ni uongo. Hivi nikuulize, Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la 3, dhambi ilikuwa imeshaingia duniani? Ilikuwa bado? Ni mara baada ya uumbaji, bado Adamu na Hawa hawajaingia katika jaribu la kukaidi maagizo ya Bwana. Walikuwa wakitunza sabato. Je, ulikuwa unajua? Natamani mwanatindingoma uweze kuelewa, ulikuwa unajua ya kuwa sabato ya siku ya 7 ni agizo la Mungu katika amri zake. Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11. Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11, neno la Mungu linasema, ikumbuke siku ya sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Haleluya! Kumbe Sabato ipo ndani ya maagizo ya Mungu. Sabato. Naomba mtu mmoja amsaidie kameramani asihangaike na huku, utafikiri mashemasi hawapo. Sabato. Sabato. Kwa Sabato ilifanyika na ikakumbushwa. Ilifanyika wakati wa uumbaji, ikakumbushwa wakati wa Waisraeli, kwa sababu Waisraeli walisahau. Haleluya! Sasa kuna watu leo wanadhania ya kuwa Waisraeli walipewa Sabato, Waisraeli walipewa Sabato. Waisraeli hawakupewa Sabato. Kiswahili chepesi kabisa, Mungu anasema ikumbuke, maana yake hawapi Sabato, Sabato iliyokuwepo toka bustani ya Edeni, Sabato iliyotunzwa na Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua ya kuwa Biblia ilitoa utabiri juu ya badiliko la sheria litakalofanywa na yule anayenena kinyume chake aliye juu? Sikia, sheria ya Bwana inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Je, ulikuwa unajua ya kuwa Biblia iliweka wazi utabiri wa yule ambaye atanena kinyume chake aliye juu, atabadili sheria? Je, unafahamu ya kwamba Biblia ilishasema ya kwamba utakuja wakati ambapo sheria ya Bwana itabadilishwa, maagizo ya Bwana yatabadilishwa, na Biblia ikamtaja atakaye badilisha. Soma nami kitabu cha Danieli sura ile ya 7 fungu lile la 23 mpaka fungu la 25. Danieli sura ile ya 7 fungu la 23 hadi 25 ndio mahali ambapo tunaona utabiri wa badiliko la Sabato. Utabiri wa badiliko la Sabato. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Hakuna jambo ambalo linatokea chini ya jua ambalo Bwana hakulisema, halipo. Danieli sura ile ya 7 fungu la 23 hadi 25, neno la Bwana linasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari ya zile pembe 10 ataondoka baada ya hao. Habari ya zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Mungu kupitia kinywa cha Danieli, nabii Danieli, anatueleza juu ya mnyama wa nne. Na Biblia inasema, ikisema mnyama inamaanisha utawala. Utawala wa nne ni utawala wa Rumi, ndio utawala unaonenwa hapa. Utawala wa nne uliotawala dunia yote. Katika utawala huo hatimaye ukavunjika, zikatokea tawala 10 kutokea katika tawala zile nne. Lakini katika tawala hizo bado ukatokea utawala mmoja ulioinuka ukadondosha zingine tatu. Hatimaye huo utawala ukasimama ukanena kinyume chake aliye juu, kinyume chake aliye juu, ukanena kinyume chake aliye juu. Aliye juu akisema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, yeye anasema shika kitakatifu siku ya Bwana, shika kitakatifu siku ya Bwana. Ndipo unajiuliza, hivi Biblia na yeye nani ni wa muhimu kufuatwa? Sikiliza, hapa unazungumzwa utawala wa Rumi, utawala ambao ndio uliosimama na kunena kinyume chake Pembe zingine tatu. Tanena kinyume chake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Biblia inaposema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza, yeye anasema ikawa saa 6 usiku, ikawa saa 6 usiku siku ya kwanza. Naomba uelewe, majira yamebadilishwa na utawala wa Rumi. Yaani wakati Biblia inasema siku inaanza jioni, inamalizika jioni, utawala wa Rumi ukasema siku itaanza saa 6 usiku na kuisha saa 6 usiku. Na ndio maana watu wengi leo wanaposubiria mwaka mpya wanasubiri saa 6 usiku, kinyume na maagizo ya Bwana, ila sawasawa na maagizo ya Rumi. Hata wale ambao huwa wanasherekea kuzaliwa kwa Yesu huwa wanakaa wanasubiria saa 6 usiku Yesu azaliwe, kwamba siku ndio inaanza. Amebadili majira, lakini pia amebadili sheria. Yeye ndiye aliyebadili sheria inayosema ikumbuke siku ya Sabato, akabadili Sabato ya Bwana, akaanzisha Sabato yake. Je, ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua? Natamani uelewe ya kwamba unajua ya kuwa kanisa la Roman Katoliki linakiri ya kwamba ndilo lililobadili ibada ya Jumamosi kwenda Jumapili. Unajua hilo? Unajua leo watu wanahangaika sana. Unasikia, unajua siku sio za muhimu, unajua zote ni za Bwana. Sikiliza, lazima utambue ya kwamba yupo muasisi wa ibada ya Jumapili, naye ni kanisa Katoliki. Kwa lugha nyingine, kanisa Katoliki lina uhalali na ndilo wamiliki wa ibada ya Jumapili. Makanisa mengine yamedandia gari la Roman Catholic. Ulikuwa unajua? Unajua, niliwaambia siko tayari kuwadanganya. Nimewaeleza ukweli kuhusiana na Sabato. Imeanzia Edeni, Sabato ikakumbushwa kwa Waisraeli, Sabato Yesu akaitunza. Luka 4:16, Luka 4:16, akaenda Nazareti huko alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi. Manake ilikuwa tabia. Lakini ibada ya Jumapili yenyewe imeanzishwa na kanisa la Roman Catholic. Je, ulikuwa unajua? Kusema kweli, ninalipongeza kanisa la Roman Catholic kwa sababu limekuwa lina uwazi, limeweka mambo bayana, lenyewe linatembea katika kile ambacho limekianzisha na kukifanya kuwa maagizo ya kanisa. Unapoangalia katekisimu ya Roman Catholic ninayo hapa, na kanuni ya vitabu, kitabu kikiandikwa ni ili kisomwe. Hata mimi nimeandika vitabu kadhaa. Ninapoandika kitabu ni ili kisomwe. Unapoangalia kitabu kinachoitwa Bustani ya Katekista, mwalimu, mhubiri, mlezi wa dini, vinaeleza wazi. Unapoangalia Biblia iliyoandikwa, Biblia Agano Jipya iliyoandikwa na marehemu Askofu Mihayo aliyekuwa askofu wa jimbo la Tabora, inaitwa Biblia Takatifu Agano Jipya. Vyote hivi ni mali ya Roman Catholic na vyote vinathibitisha ya kuwa Sabato ni Jumamosi. Ni Jumamosi.
Unapoangalia kitabu katika katekisimu inayoitwa A Doctrinal Catechism, A Doctrinal Catechism, nimeongea Kinyiha cha Ulaya. Unajua kuna watu hawajajua, wanadhania ukiongea Kiingereza ndio una akili sana. Kiingereza ni Kinyiha tu cha Ulaya, ni Kinyamwanga cha Ulaya. Yaani kule wanaongea kama tunavyoongea Kinyamwanga, kama tunavyoongea Kinyiha. A Doctrinal Catechism, third edition, ukurasa 174. Kitabu hiki ambacho kimeandikwa na kanisa la Roman Catholic kinaanza kwa swali katika ukurasa 174. Je, kuna njia nyingine yoyote ile ya kuthibitisha kwamba kanisa lina uwezo wa kuanzisha sikukuu zitakazoshikwa kama amri? Swali anaulizwa kiongozi wa kanisa Roman Catholic. Jibu: kanisa lisingalikuwa na uwezo kama huo, lisingeweza kufanya kitendo hicho ambacho wanadini wa kisasa wanakubaliana nacho. Lisingeweza kubadili siku ya kuabudu na kuwa Jumapili siku ya kwanza ya juma badala ya kuitunza Sabato ya siku ya saba, badiliko ambalo halikuruhusiwa katika maandiko. Ndio maana nimesema kanisa Katoliki linastahili pongezi. Linasema wazi ya kwamba ibada ya Jumapili imeanzishwa na kanisa Katoliki, na linasema wazi ya kwamba maagizo hayo yamefuatwa na dini nyingi za kisasa. Watu wengi wamefuata ibada ya Jumapili, lakini muasisi wa ibada ya Jumapili ni kanisa la Roman Catholic. Haijaanzishwa na Mungu. Na ninawapongeza kanisa Katoliki kwa sababu wamesema wazi ya kwamba badiliko ambalo halikuruhusiwa katika maandiko. Hautaliona humu ndani. Humu ndani ukiangalia kila siku ya kwanza ya juma, ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 28 fungu la kwanza, utasikia Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili walienda kaburini. Ukija kitabu cha Luka sura ile ya 24 fungu la kwanza, utasikia hata siku ya kwanza ya juma ilipopambazuka, Mariamu Magdalena na Mariamu ile wa pili walienda kaburini. Yaani Biblia hii imesheheneza maandiko yanayosema ya kwamba Jumapili watu walienda kaburini, Jumapili watu hawakwenda kanisani. Yaani siku ya kwanza ya juma hautaona katika maandiko matakatifu watu wakienda kanisani. Watu walienda makaburini kwenda kumwangalia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unajua? Unajua mimi sipendagi uongo. Kama kuna mtu yuko hapa ambaye sio Mwadventista Msabato na anajua kusoma na yuko tayari kuja kusoma, nione mkono wake, aje asome mwenyewe. Wazee wakasema huyu mchungaji kaamua kudanganya. Rafiki, si unajua kusoma? Njoo. Siogope. Njoo. Wewe hapo, njoo. Wewe unajua kusoma wewe? Hata macho yako yanaonyesha kama unajua kusoma. Nani jamani aliye kusoma aje atusomee kitabu hiki kinachoitwa Bustani ya Katekista, Mhubiri, Mlezi, Mwalimu wa Dini. Muone ukweli. Natamani watu muelewe ukweli. Na hapa sipo kulikashifu kanisa Katoliki, nipo kulipongeza kwa sababu limesema ukweli ya kwamba ibada ya Jumapili ilianzishwa na lenyewe, lakini haikuanzishwa na Mungu, haikuanzishwa katika Biblia. Hakuna andiko katika Biblia linaloeleza habari ya agizo Msomaji hayupo, mimi nitasoma katika kitabu kinachoitwa Bustani ya Katekista, ukurasa 74, ukurasa 74. Unajua, ninauliza swali, nimeuliza swali Jumapili, ibada ya Jumapili imetokea wapi? Nimewajibu hii ina hati miliki na wamiliki wake ni kanisa Katoliki. Wao wana hati miliki, wao ndio waasisi. Nitasoma hapa. Kwa nini tunasali siku ya Jumapili? Kwenye mabano wameandika sio Sabato. Kwa nini tunasali siku ya Jumapili? Kwenye mabano wameandika sio Sabato. Wale wataalamu wa uandishi, kitu kinachoandikwa ndani ya mabano kinafafanua kilicho nje ya mabano. Ina maana kanisa Katoliki linatambua ya kuwa Jumapili sio Sabato. Anasema hivi, masomo ni mengi yanasisitiza kwamba Wayahudi walipaswa kupumzika na kusali siku ya Sabato. Mfano Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11. Sasa Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11 linasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Haijasema ni Sabato ya Wayahudi. Hello? Ina maana amenukuu, lakini amenukuu kinyume na vile inavyosemwa. Twende. Anasema hayo hatuyapingi. Umeona kwa nini nalipongeza kanisa Katoliki? Kanisa hili halikatai, halipingi Sabato. Haleluya. Lakini anasema hivi, lakini baada ya kufufuka kwa Yesu, baada ya kufufuka kwa Yesu, Wakristo walionelea waadhimishe siku ya Bwana. Siku hiyo Yesu alipotoka kaburini ndipo alipodhihirisha kwamba ameshinda mauti. Ina maana ibada ya Jumapili ni ibada iliyoamriwa na Wakristo kwa kuonelea, haijaagizwa na Mungu mahali popote. Wakristo walionelea. Sasa inatakiwa uelewe ya kwamba Yesu alipokufa, Yesu akafufuka, alikutana na Mariamu. Mariamu alipomkimbilia ili amguse, Yesu akamwambia usimguse, kwa maana sijaenda kwa Baba. Akamwambia Mariamu, nenda Galilaya, waambie wanafunzi wangu watulie hapo, tutaonana. Na mara baada ya Yesu kwenda mbinguni, akaripoti ya kwamba kazi nimemaliza, kazi niliyotumwa nimemaliza. Yesu alirudi siku hiyo hiyo akakutana na wanafunzi wake, na Yesu alikaa baada ya kufufuka, alikaa duniani siku 40. Yesu alikaa siku 40 baada ya kufufuka. Hapa ndipo niulize, hivi Yesu alishindwaje yeye mwenyewe kubadilisha ibada, aseme ya kwamba kwa sababu nimefufuka, siku ya kwanza ya juma ninaagiza Sabato itoke Jumamosi iende Jumapili? Ni kwa nini? Lazima uwe mtaalamu, lazima uwe mjanja. Shetani ana hila. Badiliko la ibada kwenda Jumapili liko kinyume na mapenzi ya Bwana. Ni badiliko la kuonelea, ni badiliko la kuonelea. Watu wameonelea, sio Mungu. Kanisa Katoliki ninalipongeza sana kwa kutupatia uwazi huu. Kitabu kinaendelea kinasema hivi: kihistoria tunaelewa kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana Jumamosi walivyozoea Wayahudi, hasa Wakristo waliotoka dini ya Kiyahudi. Sikiliza, Kanisa linakiri ya kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea kuadhimisha Sabato ya siku ya saba. Yaani hawa wengine wanapoonelea na kujichagulia siku ya ibada ambayo haijaagizwa na Mungu, wale Wakristo wa kwanza wanaendelea kuitunza Sabato ya siku ya saba. Haleluya! Wewe unachagua kuwa Mkristo wa kwanza au Mkristo wa pili? Mimi nimechagua kuwa Mkristo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki zangu, Kanisa Katoliki linaendelea kutuwekea wazi ukweli huu. Sikiliza, anasema ndivyo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 Mfalme Konstantino alivyotangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya Bwana, Wakristo wapumzike na kusali. Narudia, ndivyo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 Mfalme Konstantino alivyotangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya Bwana, Wakristo wapumzike na kusali. Hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi, wale wanao yani hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ibada ya Jumapili katika ulimwengu huu imeanza tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Sasa kuna watu wanadanganya, wanakwambia ibada ya Jumapili ndiyo ibada ya kwanza, ndiyo imani ya kwanza. Ni uongo. Hapa ndipo ninapolipenda Kanisa Katoliki limeweka wazi ya kuwa ibada ya Jumapili imeanza tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321. Kabla ya hapo watu wote walikuwa wakitunza Sabato ya siku ya saba. Sabato ya siku ya saba. Hata wakati Yesu anakufa pale msalabani, tuliona jana katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 23 fungu la 52 hadi 56, tukaona Yesu alipokufa ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaingia. Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili wakaenda kuliangalia kaburi na jinsi lilivyowekwa, wakarudi wakaitunza Sabato kama ilivyoamriwa mpaka Yesu anakufa. Dunia nzima walikuwa wakitunza Sabato ya siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amepaa kwenda mbinguni, miaka imepita, miaka imepita, kufika tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 ndipo Mfalme Konstantino anatoa agizo kama mtawala wa Kirumi. Nimewaambia, naye atanena kinyume chake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Ona sasa, huyu mtawala wa Kirumi aliyetabiriwa na Danieli sura ya 7 ananena kinyume chake aliye juu. Aliye juu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Yeye anasema ikumbuke siku ya kwanza ya juma uitakase. Ni makosa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine ni hii: ibada ya Jumamosi ilianza tarehe 7. Tarehe ngapi? 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza. Yaani ibada ya Sabato imeanza baada ya uumbaji, baada ya siku 6 Mungu alipomaliza kuumba ndipo akaagiza, Sabato. Lakini ibada ya Jumapili imeanza baadaye mwaka 321 baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hivyo utagundua ya kwamba ikiwa unapenda kufuata ukweli kama Yesu alivyoagiza akisema katika kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na fungu la 6, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yaani Yesu ndiye njia, wachungaji sio njia, kanisa sio njia, Yesu ndiye njia. Haleluya, haleluya. Hivyo badiliko la Sabato tumeona wazi kabisa lilifanywa na kanisa la Roman Catholic na kubarikiwa na kushinikizwa na mtawala wa Rumi anayeitwa Konstantino. Wangapi mmeelewa elewa? Mpunge mkono. Kama utapata ndani ya Biblia Takatifu agizo la watu kuitunza Jumapili kama Sabato, ninakukabidhi funguo ya hii gari. Tumebakiwa na siku 7. Tumebakiwa na siku 7. Nenda kamuone kiongozi wako wa dini akupe fungu linaloagiza ibada ya Jumapili, fungu linaloagiza wanadamu waitunze Jumapili kama Sabato. Hilo gari nitaliacha hapa, mimi nitaondoka na mabasi. Kwa hiyo ondoka, nenda kaongea na kiongozi wako wa dini, mkipata mtagawana. Kama mwingine atachukua matairi au mtaamua kuiuza gari hiyo hapo. Unajua lengo tunahitaji kuona ukweli. Lengo tumechoka bla bla, tumechoka uongo. Ndio maana ninalipongeza kanisa Katoliki kwa kusema ukweli ya kwamba ibada ya Sabato ndio ibada iliyoanzishwa na Bwana. Ibada ya Jumapili imeanzishwa na kanisa kwa kuonelea. Hili ndilo kanisa pekee linalosema ukweli. Hivyo wewe kama utapotea, unapotea kwa kuchagua mwenyewe uongo. Ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua ya kuwa awaongozaye watu katika kweli ni Roho wa kweli peke yake, wala sio maamuzi ya kanisa? Ulikuwa unajua awaongozaye watu katika kweli sio maamuzi ya kanisa wala sio maamuzi ya serikali? Sikia, ibada ya Jumapili ni maagizo ya kanisa na maagizo ya serikali ya Rumi. Kitabu kile cha Yohana sura ya 16 fungu la 13. Hebu tumsikilize Yesu. Yohana 16 fungu la 13. Neno la Bwana linasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yesu anazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Yesu anazungumza habari ya Roho Mtakatifu ya kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwenye kweli yote. Inawezekana unajiuliza kweli ni nini? Yohana 17 fungu la 17, neno la Bwana linasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Ina maana Roho wa kweli atakapokuja atatuongoza katika neno, sio katika mapokeo. Atatuongoza katika neno, sio katika maagizo ya kanisa. Atatuongoza katika neno, sio katika maagizo ya wachungaji. Sikia, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua ya kuwa chanzo cha kweli sio mchungaji? Ulikuwa unajua ya kuwa chanzo cha kweli sio padri? Ulikuwa unajua ya kuwa chanzo cha kweli sio askofu? Ulikuwa unajua ya kuwa chanzo cha kweli sio shehe? Ulikuwa unajua? Soma nami kitabu cha Warumi sura ile ya 10 na fungu la 17. Warumi sura ile ya 10 fungu la 17, neno la Bwana linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya! Ina maana imani ya kweli lazima itokane na kusikia, sio kusikia maneno ya wachungaji, sio kusikia maneno ya viongozi wa kiroho, sababu wapo wengine Yesu alisema ya kwamba watatokea makristo wa uongo, watatokea manabii wa uongo. Kristo wa uongo ni yule anayesema kinyume na Biblia, ni yule anayeagiza kinyume na Biblia. Yesu alisema kwamba watatokea makristo wa uongo. Mathayo sura ya 24 fungu la 24, Mathayo 24 fungu la 24 anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watawadanganya wengi. Sikiliza, ili usidanganyike, ili usidanganywe, lazima uchuje, uchuje, uchuje masikio yako yamsikie Yesu. Mchungaji akisimama, muulize ulilolisema limeandikwa wapi? Kama halijaandikwa mahali popote katika Biblia, achana nalo. Haleluya, haleluya. Unajua hapa tumekuja kuleta utofauti kati ya imani ya kweli na mapokeo ya wanadamu, kati ya imani ya kweli na dini za kuonelea onelea. Warumi 10 fungu lile la 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kitabu cha Luka 4 fungu la 16. Je, ulikuwa unajua Yesu aliitunza Sabato ili aweze kuonyesha mfano? Yaani Yesu alipokuja katika mwili alitunza Sabato ili kuonyesha mfano. Luka 14 fungu la 6. Luka 14 fungu la 6, maandiko yanasema Yesu akawaambia, samahani, Yohana 14 fungu la 6. Yohana 14 fungu la nilikuwa namaanisha Luka 4 fungu la 16. Luka 4 fungu la 16 anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Desturi, tabia ya Yesu, alitunza Sabato. Na ndio maana sasa katika kitabu cha Yohana 14 fungu la 6, Yesu alipoona ametunza Sabato lakini watu hawako tayari kumfuata katika utunzaji wa Sabato, Yesu alipoona hayo, ndipo katika Yohana 14 fungu la 6 Yesu akasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sikiliza, hakuna atakaye kwenda mbinguni kwa kusikiliza maagizo ya watu, kwa kusikiliza maagizo ya kanisa. Tutaenda mbinguni kwa kusikiliza maagizo ya Yesu aliye njia, Yesu aliye kweli, Yesu aliye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua ya kuwa mitume wote wa Yesu walitunza Sabato? Ulikuwa unajua? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 fungu la 14. Matendo ya Mitume sura ya 13 fungu la 14.
Anasema lakini wao wakatoka Perge wakapita kati ya nchi wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato. Mitume walitunza Sabato. Matendo ya Mitume 16 fungu la 13, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kwamba pana mahali pa kusali, tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Hao ni mitume wa Yesu, walitunza Sabato. Hata baada ya kifo cha Yesu Sabato iliendelea. Matendo ya Mitume sura ya 17 fungu la 2 na la 4. Matendo ya Mitume sura ya 17 fungu la 2 na la 4. Neno la Bwana linasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Desturi ya Mtume Paulo, alikuwa mtunza Sabato. Haleluya, haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume 8 fungu la 4 na la 11. Matendo ya Mitume 8 fungu la 4 na la 11, maandiko yanasema akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Haleluya, haleluya. Hivyo mitume wa Yesu walitunza Sabato. Yesu alitunza Sabato. Mungu alitunza Sabato. Adamu na Hawa walitunza Sabato. Kwa nini wewe usitunze Sabato? Na kesho ni siku ya Sabato. Ninapendekeza iwe siku yako ya kwanza kabisa kumtii Bwana aliyeagiza, Bwana muumba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Je, ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua ya kuwa Sabato inapigwa vita na shetani kwa sababu Sabato ni ishara? Yaani shetani hataki uwe na alama yake, anataka uwe na alama ya mnyama, hataki uwe na alama yake. Sabato ni alama ya kwamba wewe ni wa Bwana. Ezekieli 20 fungu la 20. Ezekieli 20 fungu la 20, neno la Bwana linasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sabato ni ishara, na ndio maana unapoiacha Sabato unakataa ishara, na shetani anafurahia kuona watu wanaikimbia ishara na wanaikimbilia alama ya mnyama. Tutaona kidogo wiki ijayo kama muda utatosha juu ya alama ya mnyama, ili uelewe. Tunatamani kuona watu wa Tindingoma mkiokolewa. Haleluya, mkiokolewa. Ulikuwa unajua ya kuwa hata mbinguni wanadamu wote watatunza Sabato? Kitabu cha Isaya 66, Isaya 66 fungu lile la 22 hadi 23. Neno la Bwana linasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakusanyika kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Wapendwa, sabato ilianzia Edeni, sabato ikaendelea kipindi cha Wanaisraeli, sabato ikaendelea kipindi cha Yesu, sabato ikaendelea kipindi cha mitume, sabato ikaendelea hata baada ya kanisa Katoliki kubadilisha ibada ya sabato kupeleka Jumapili. Bado walikuwepo Wakristo wachache walioendelea kuishikilia sabato ya Bwana. Sikia, kumbe hata mbinguni wanadamu wote wataitunza sabato. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Bwana anasema Zitakaseni sabato zangu. Bwana anasema ikumbuke siku ya sabato itakase. Na katika masaa haya ambayo jua linaendelea kutua, jua linaelekea kutua, ndiyo masaa ya sabato yanapoingia. Ninakualika siku ya kesho tutakuwa na ibada pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato asubuhi. Tunawaalika watu wote mlioelewa neno la Bwana, karibuni tuabudu pamoja. Na siwaaliki kwa faida yangu, ninawaalika kwa faida yenu, sababu sabato ni ishara. Siwaaliki kwa faida yangu, ninawaalika kwa faida ya Bwana, ili shetani aingie hasara, ili shetani aibike. Njoo kuanzia kesho uitunze sabato. Haleluya. Ikiwa unasema Mungu nisaidie, nataka kufuata maagizo yako. Mungu nisaidie, nataka kufuata maagizo yako. Simama tunapokwenda kufunga kwa ombi jioni ya leo, simama. Karibu sana, univute. Karibu sana daima niwe. Karibu wale ambao wanasema asante Yesu kwa sababu ya jioni hii njema, ninakushukuru, ninakushukuru kwa mafunuo haya, na ninahitaji kuanzia sasa kuitunza sabato ya siku ya saba. Tembea mbele hapa tunapokwenda kuomba, tembea mbele tunapokwenda kuomba, usiogope, fanya maamuzi ya kuishika sabato ya Bwana. Tembea mbele. Nisitengwe nawe. Njoo rafiki, karibu sana wewe kitu sina sadaka kwa. Njoo rafiki, njoo tunapokwenda kuomba wote tusogee hapa. Wale ambao mlianza kutunza sabato na wale ambao leo mnaahidi kuanza kutunza sabato, wote msogee hapa. Moyo wangu utakase katika damu, utakase katika damu, karibu sana wewe nami. Njoo kwa Yesu rafiki. Nina furaha kuacha dhambi, anasa zote. Unajua wakati wa gharika watu walishuhudia Nuhu akihubiri miaka 120. Watu walishuhudia ng'ombe wakiingia ndani ya safina. Watu walishuhudia kenge wakiingia ndani ya safina, lakini walibakia wakidhihaki. Ninapendekeza kama umeelewa na umesikia na kuthibitisha ya kwamba nilichokisema kiko ndani ya Biblia na unasema ya kwamba unahitaji kufuata ukweli, tembea hapa mbele. Bwana akubariki sana. Hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo, daima dawamu niwepo, Ikiwa umesikia, ikiwa umethibitisha mafungu niliyokutajia hapa, na unasema ya kwamba unahitaji kuanzia leo kuitunza Sabato ya Bwana, unaweza ukaandika chini ya peji hapo jina lako na namba yako ya simu, ili tuweze kukupa maelekezo kwa ajili ya wokovu wako. Lakini wale wote ambao wanasikia mahubiri haya wakiwa majumbani, maeneo ya Tindingoma, unasema ninahitaji kuanzia leo kuitunza Sabato ya Bwana. Sijapata nafasi ya kuja katika viwanja, lakini mimi niko tayari. Unaweza ukatumia namba 0763 79 74 76. Nitarudia 0763 79 74 76. Fanya maamuzi kwa ajili ya uzima wako wa milele. Fanya maamuzi kwa ajili ya wokovu kamili. Fanya maamuzi kwa ajili ya kumwaibisha shetani. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, jioni ya leo watu wako wameisikia sauti yako. Jioni ya leo watu wako wameamua kuitii sauti yako. Yupo rafiki yangu hapa aliyetembea mpaka hapa mbele. Watu wanaweza wakamcheka, watu wanaweza wakamdharau, lakini Yesu, wewe unawapokea watu wote wanaokukimbilia. Yesu, ninakusihi umpokee. Na kwa sababu hajaona aibu, amepita mbele za watu, Yesu ninakusihi na wewe jina lake ulitaje mbinguni. Lakini pia wako watu wengi waliosogea wakisema kuanzia leo wameamua kuitunza Sabato, nao ninawaombea katika jina lako Yesu Kristo, wapatie baraka zako. Wametangaza vita baina yao na shetani, wametangaza vita baina yao na vibaraka wa shetani. Yesu, kuwa upande wao, watetee. Wapo ambao wanatufuatilia kupitia mtandao wa kijamii, wanatufuatilia kupitia TV ya Chagua Ukweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mahali popote walipo, wanapofanya maamuzi ya kuitunza Sabato, Yesu wapokea. Na wale wote ambao wanazunguka eneo hili, wako majumbani, wanafanya maamuzi, wote wapokee. Na tunapomaliza maombi haya, tutakutana nao hapa nyuma tukiwapatia maelekezo. Wale wote walioko mbali walete ili wapate maelekezo sahihi, na kama wana maswali wajibiwe, hatimaye watu wote tuokolewe. Ikiwa kuna yeyote ni mgonjwa, katika jina la Yesu Kristo apone. Ikiwa kuna yeyote anasumbuliwa na ndoa yake, katika jina la Yesu Kristo amani ionekane. Ikiwa kuna aliyetupiwa nguvu za giza, katika jina lako Yesu Kristo, mapepo, vinyamkera, kila aina ya nguvu za giza tunazikemea jioni leo, zitoweke katika jina la Yesu Kristo. Jioni leo na iwe jioni ya miujiza, jioni leo na iwe jioni ya uponyaji, jioni leo iwe jioni ya neema, jioni leo baraka ziambatane na wafanyabiashara wote waliokuchagua wewe na kukulilia wewe jioni leo. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, amen. Mtazamaji, karibu tena kesho majira ya saa 9 jioni uendelee kupokea baraka kutokea hapa hapa katika kiwanja hiki cha Tindingoma. Bwana akubariki sana.